Tuwaachie eti kubwa wao wadaiwe, tupeni kura zenu. Watu washafanya vipara bwana. Tunawatafutia maslahi gani? Ukisikia maslahi mengine yanotafutwa, basi maslahi yao wanotafutiwa, hawa wapeni mikopo ya riba, yani wanazidi kuangamizwa. Tuko wapi? Tutafika wapi? Hali kama hii leo, wanawake wamejaa ndani ya masoko. Dada zetu, mama zetu, tunawafanyia mipango gani sisi? Twajaa misikitini, wanawake wako kwenye masoko. Nani atawakomboa wanawake kuwatoa kwenye masoko kama si dini ya Uislamu? Ukisimama Uislamu lazima kutakuwa kuna fidia ya malipo, Baitul mali itakuwepo. Wanawake tunaweza tukawakomboa wakatoka kwenye masoko, tukawavuta majumbani. Baitul mali ikatengeneza vijana madhubuti, wakaweza vijana kuwanusuru wanawake, wakawaoa kindoa. Tukawahamasisha vijana wakaoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne kisheria. Je, tunasemaje hapo? Hatujatengeneza mazingira yakawa mazuri? Kondomu zingelikuwa na uteja, lakini leo kondomu pia zimepata wateja. Wateja wake wengine vijana wadogo kabisa, wanafundishwa mpaka kwenye mashule, mtavaa hivi kondomu, hii inakuwa na mjikinge na ukimwi. Hapana kinga ya ukimwi hapa, midamu hapakuwa na kinga ya zinaa na kinga ya ukimwi haipo. Mwenyezi Mungu hakusema musikurubie ukimwi, hakusema hivyo, kasema wala taqrabu zina. Bas kwamba ndani ya zinaa haya matokezeo yatakayotokezea haya lazima yatokezee kama watu watajivika guo la zinaa. Leo kwenye mitaa kuna madanguro. Wakija watu wa dini kwenye mitaa, watu washashituka. Msikitini kuna wageni leo, wana vilemba leo kuna maustazi leo wanatoa mawaidha. Hawa watu watakuwa wabaya sana, wafanye haraka waondolewe kwenye mtaa. Lakini wakija wahuni, watu wanasema mtaa unang'ara, mtaa mzuri. Jitu jingine jahili unasema siwezi kuhama namna hii, sihami. Usihame hata akija malakul mauti hapo hapo. Tizame. Sema hapahamiki. Nilikuwa nishataka kuhama mtaa huu, sihami. Wanawake wana viuno kama matangi. Wewe fanya tu balaa lako. Na wengine wembamba kama biskuti. Wallahi mwanamke unamkuta mwembamba kama office pin ile. Ala. Mpaka inafika muda asema mtu basi ukimpata kama yule na moto ukikupata kama weye. Hey. Hii hali lazima tuiangalie, lazima tufikirie tunakwenda wapi sisi. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tukae tufikiri mambo mazito. Kwa hivyo kwa kuchelea ufukara, watu wanaogopa ufukara. Na kuondosha sasa, hatuondoshi kisheria. Ufukara unatakiwa uondoshwe kisheria. Matajiri wahamasishwe kutoa. Wakihamasishwa kutoa vizuri, watu wawe wacha Mungu. Watakapokuwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu tutamjalia njia ya kutoka katika mambo yake na tutamruzuku riziki pasi na kutarajia kwamba hapa atapata riziki, tutamfungulia riziki zake.